Takriban asilimia 51 ya wanawake katika kaunti ya Migori wamepitia dhuluma mbalimbali za kijinsia, huku idadi hiyo ikizidi kiwango cha kitaifa cha asilimia 34 kwa mujibu wa shirika la kitaifa la takwimu. Shirika hilo linasema kuwa licha ya hatua kadhaa zilizochukuliwa, visa vya dhuluma za kijinsia na kimapenzi vingalipo katika kaunti ya Migori ambayo imetajwa kuwa kitovu cha ukiukaji haki za binadamu. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa Magatuzi.
Mshirikishi wa mpango wa kukabiliana na kunusuru waathiriwa wa dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Migori, Catherine Chacha, amesema kaunti hiyo imenakili zaidi ya visa 1,000 mwaka huu, ambapo visa 751 vilitokea kati ya mwezi Juni na Julai. Kwa mujibu wa Chacha, wanawake, wasichana na watoto ndio waathiriwa wakuu. Takwimu kuhusu dhuluma dhidi ya wanaume zikidaiwa kuwa ndogo, kwani wanaume wengi huamua kunyamaza ili kuepuka unyanyapaa.
And then we have an issue of cross-border. Migori is bordering Tanzania. So perpetrators running away to the neighboring country, which is Tanzania, or even Uganda, the other side, it's very common. So as much as we want to sort out the issue of justice for the survivors, but the perpetrators go missing. Or even the survivor themselves sometimes go missing. You're not able to trace them.
Katika kaunti ya Kiambu, Gavana Kimani Wamatangi amemuhimiza waziri wa utalii Rebecca Miano kuchukua hatua za haraka kushughulikia maafa yanayosababishwa na fisi katika eneo bunge la Juja ambako zaidi ya watu 22 wameuawa na fisi.
Kwa vile watu ni wengi, hawaulizani wewe unaitwa wapi ama umeitwa nani ama umetoka wapi. Wengine mtu anaweza kuliwa tu, mnakosa kumwona, mnafikiri alirudi nyumbani. Kwa hivyo hawa watu wanaweza kuwa wengi sana. Ya pili ni kwamba fidia inafaa kulipwa na KWS. Tumeona mara nyingi hata walikuwa wameketi na kuamua ya kwamba mtu akiliwa, ng'ombe ikiliwa na simba, hii ndio ile pesa wanalipa. Kuna mahali wameketi na kutoa maagano kama hayo.
Kwingineko, serikali imetoa makataa ya siku 30 kwa maeneo bunge 15 yasiyo ya kamati ya hazina ya uwezo kubuni kamati hizo. Akiongea mjini Kakamega, waziri wa ustawi wa vyama vya ushirika na biashara ndogo Wycliffe Oparanya alisema ukosefu wa kamati hizo unazuia wakazi kunufaika na fedha za maendeleo na kuwataka viongozi kuwajibika vilivyo.
Na zikipita hizo siku 30, ukiwa mjumbe hujaunda, ukiwa mama wa kaunti hujaunda, sasa usinilaumu, kwa sababu tunataka hizi pesa zisaidie watu wetu.
Viongozi kutoka jamii ya Ateker inayojumuisha Waturkana wa Kenya, Wakaramoja kutoka Uganda, Watoposa kutoka Sudan Kusini na Nyangatom kutoka Ethiopia wametoa wito wa amani na uzingatiaji elimu wakati wa hafla ya kitamaduni iliyoandaliwa eneo la Karenga nchini Uganda. Viongozi hao pia walitoa wito kwa serikali husika kushirikiana katika kutoa silaha zinazomilikiwa kiharamu na jamii ya Ateker ili kufanikisha ushirikiano wa kibiashara baina ya Kenya, Uganda, Ethiopia na Sudan Kusini.
In as long as people are carrying illegal firearms, I think we will continue on and off discussing issues of disarmament, issues of killings, issues of lost properties or livestock, something like that. So we need the East African community to come together and start discussing with a common focus and goal the issues of disarmament together.
Na matabibu wa kienyeji katika kaunti ya Kisii ambao ni wanachama wa chama cha wataalam wa tiba za kiasili humu nchini wanadai kuwa dawa za kiasili zinazoagizwa kutoka nje haziafikii viwango vinavyohitajika. Matibabu hao wa kiasili wanasema dawa kiasili kutoka nje zimerundikana kwenye soko la humu nchini na huenda zitasababisha madhara kwa watumiaji.
Utupatie samba ile tunaita samba ya serikali ili tupande miti iwe rahisi kupatikana ili tusaidie wagonjwa kwa maradhi mbalimbali. Pia tunataka utusaidie nyumba kama ka pharmacy. Baada ya kuweka madawa huko nyumbani, mgonjwa aende kutafuta madawa iwe rahisi kupatikana hapa, kwa sababu madaktari wamesoma au Kisii County Herbal and Research Center wamesoma na wamesomea madawa mingi na ile magonjwa.
Mchuma Odim, Kurunzi Mashinani.